Mpinzani wa Yanga robo fainali huyu hapa. Mamelodi atajwa, Petro de Luanda mzigoni. Naam, asante sana mtazamaji wa Sportika Online TV kwa kuendelea kwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Na asubuhi hii ya leo ni kuhusiana na hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo nikukumbushe tu ya kwamba kwa upande wa Tanzania tumefanikiwa kuingiza timu mbili katika hatua hiyo, ambapo tutakuwa tunawakilishi Young Africans ambao wao walitangulia mapema kabisa katika hatua hiyo akiwa na mchezo mmoja mkononi, lakini pia tunayo Simba SC ambao pia Jumamosi waliifuata ama walifuata Young Africans katika hatua hiyo ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kwa Young Africans hii ni mara yao ya kwanza kuingia katika hatua hiyo ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini kwa upande wa Simba SC hii inakuwa ni robo fainali yao ya nne katika misimu mitano iliyopita. Hii ni katika ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini kumbukwe Simba SC katika mashindano ya kimataifa hii ni robo fainali yao ya tano. Hii ni robo fainali ya tano kwa ujumla ikihesabiwa na ile robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Young Africans katika mashindano ya kimataifa wao hatua kubwa kabisa ambao wamewahi kuifikia katika miaka ya hivi karibuni ni kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo walicheza msimu uliopita dhidi ya USM Alger na kupoteza fainali hiyo, kwa maana ya kupoteza kombe, lakini hawakupoteza fainali kwani matokeo ya mwisho kabisa ilikuwa sare ya mabao 2-2, lakini kanuni ya bao la ugenini ikawaondosha Young Africans. Sasa maswali yamekuwa ni mengi kuelekea hatua ya robo fainali, nani kukutana na nani? Na Sportika Online TV imefanya tafiti yake na analysis nzuri kuhusiana na hilo, na haya hapa ndiyo majibu ya swali lako. Wakati draw ya hatua ya robo fainali ikiwa karibu kuchezeshwa, ambapo kila timu itakwenda kufahamu mpinzani wake katika hatua hiyo. Hizi hapa ni baadhi ya dondoo muhimu kabisa ambazo wewe mwanamichezo unapaswa kuzifahamu kuelekea hatua hiyo, kwa maana ya nani ana nafasi kubwa ya kukutana na nani. Sasa tukianza kwa robo fainali kwa maana ya kwa upande wa Young Africans. Young Africans yeye ambaye alikuwa kwenye kundi D pamoja na timu za Al Ahly, lakini pia Medeama, bila kumsahau CR Belouizdad. Yeye kwa upande wake ana watu ama ana timu tatu ambazo huenda akakutana nazo katika hatua hiyo ya robo fainali. Kwanza nikukumbushe tu timu ambazo zimefuzu hatua ya robo fainali mpaka sasa. Moja ni Simba SC, mbili Young Africans Sports Club, lakini tatu Mamelodi Sundowns, nne ni TP Mazembe, tano Petro de Luanda, lakini namba sita ni Al Ahly. Hizo ni baadhi ya timu ambazo zimefuzu hatua hiyo ya robo fainali, lakini kumbukwe ASEC Mimosas ni timu ya saba katika hatua hiyo, lakini pia kunayo timu ya kutoka katika kundi. Sasa kuhusiana na nani anakwenda kukutana na nani, kwanza Young Africans hawezi kukutana na Simba, lakini pia Young Africans hawezi kukutana na TP Mazembe kwa sababu timu zote hizo zimemaliza kwenye nafasi ya pili katika makundi yao. Lakini pia timu nyingine mbili ambazo pia zimemaliza katika nafasi ya pili. Young Africans ana nafasi kubwa ya kukutana na timu zifuatazo. Moja ni Mamelodi Sundowns, mbili ASEC Mimosas ambaye aliongoza kundi B ambalo lilikuwa na timu za Simba, lakini tatu Petro de Luanda ambaye pia alikuwa kinara wa kundi lake. Hizi ni timu ambazo zimeongoza makundi kwenye makundi yao ambayo alikuwepo Mamelodi akiongoza kundi A, Lakini ASEC Mimosas sasa akiongoza kundi B, Petro de Luanda na yeye pia akiwa kinara wa kundi lake. Young Africans hawezi kukutana na Al Ahly kwa sababu moja kubwa, kwa sababu tayari walikuwa kwenye kundi moja la mashindano hayo. Lakini sasa kwa upande wa Simba SC, Simba SC yenyewe pia haiwezi kukutana na Young Africans, haiwezi kukutana na Mazembe wala timu yote ambayo imemaliza katika nafasi ya pili kwenye makundi yao. Simba SC wao wana uwezo ama wana nafasi kubwa ya kukutana na Mamelodi Sundowns ambao ni vinara wa kundi A, lakini wana nafasi kubwa ya kukutana na Al Ahly ambao ni vinara wa kundi D, lakini wana nafasi kubwa pia ya kukutana na Petro de Luanda ambao ni vinara wa kundi C. Simba hawawezi wakakutana na ASEC Mimosas ambao wao ni vinara wa kundi baba ambalo pia walikuwapo Simba. Kupitia comment hapo chini unaweza ukatuambia wewe shabiki wa Young Africans unatamani kukutana na nani katika hatua hiyo ya robo fainali ambapo draw inakwenda kuchezwa siku chache zijazo. Hii ni Sportika Online TV. Kama bado hujawa sehemu ya familia hii unakosa vitu vingi sana, lakini una nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana na notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.